Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki na maoni ya mashabiki baada tu ya Mange Kimambi kudai ya kwamba amezungumza na Hamisa Mobetto kuhusu mgogoro wake na Diamond Platnumz kuhusu mtoto wao ambaye ni DYLAN, na Hamisa Mobetto amedai ya kwamba yuko tayari kurudia DNA, yuko tayari kurudia DNA kama vile alivyokuwa anataka Diamond Platnumz. Sasa baada ya ujumbe mrefu sana Hamisa dada wa taifa kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akidai ya kwamba amezungumza kwa kina sana na Hamisa Mobetto na Hamisa Mobetto yuko tayari. Sasa baada ya kuandika ujumbe huu ambao nishakwisha kukusogezea hapo, mashabiki na wao walikuja wakaandika maoni yao, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na mgogoro huu. Hamisa Mobetto amedai ya kwamba yupo tayari kupima DNA ila iwe public, majibu yapostiwe kwa taifa zima, ijulikane mtoto je ni wa Diamond Platnumz au sio wa Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto yuko tayari na kwa wakati wowote ule ambao Diamond Platnumz atakubaliana na swala hili. Sasa baada ya Mange Kimambi kuweza kuandika ujumbe huo, maoni yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba mshahara wa kuchepuka na bwana wa mtu huo, jamani wanawake punguzeni umalaya. Huyu alikuja akaandika hivyo, lakini huyu hapa alikuja akaandika maoni yake tena. Huyu Kalima Story akasema kwamba mtoto anayekataliwa na baba anakuwaga genius sana. Mtoto akikataliwa na baba unaambiwa anakuwa genius sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kilichopo kwa Hamisa Mobetto sio swala la mtoto. Wanaume wengi haswa hapa nyumbani hawapendi kuachana na mwanamke alafu afanikiwe. Nadhani mafanikio ya Hamisa ndio yanamtia Mondi kiburi cha kumkataa mtoto ili amkomoe. Kama Misa angekuwa anamsujudia basi swala la vipimo mara mbili mbili wala lisingekuwepo kabisa. Uzuri Hamisa yupo na maisha yake, ndio kinawatia uchungu upande wa pili, na wanaona wamkomoe kwa kupitia mtoto. Kumbe kila kitu ni amri ya Mungu, hivyo nguvu ya Mungu binadamu hawezi kuizuia. Unaambiwa kisa sio Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto kumkataa mtoto kwa sababu ya vipimo. Hapana. Huenda mshabiki huyu sasa anadai huenda mafanikio ya Hamisa Mobetto yanawatia kichaa upande wa pili. Unaambiwa wanaume wengi hasa hapa nyumbani hawapendi kuachana na mwanamke alafu afanikiwe. Je, inaweza kuwa hilo ni swala la kweli? Lakini Mange Kimambi yeye akaja akaandika maoni yake baada ya shabiki huyo Swahili baada ya Swahili kuandika maoni yake hayo, Mange Kimambi alikuja akamtagi Swahili akasema kwamba nakubaliana na wewe kwa 100%. Issue sio DYLAN kuwa mtoto wake au sio, hapana, issue ni mama mtu, na kwa vile amekubali kupima DNA ya pili na iwekwe public, hamna cha kuficha matokeo. Diamond hawezi kukubali kufanya, maana anajua mtoto ni wake na majibu yatatoka yatamzalilisha. Diamond anamkomoa Hamisa Mobetto kwa sababu ya mama yake mzazi, na haiwezekani, hawezi kukubali kwenda kurudia tena DNA kwa sababu tu ya kufunga huu mjadala. Wanamkomoa kwa sababu ya maendeleo alionao, Mungu aliyombariki. Chochote juu ya DYLAN hahusiki. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake. Huyu akasema kwamba kwanza wamwache tu, kwa nini muendelee kumzungumzia? Aisha mkataa, imeshaisha hiyo. Inapaswa tu Diamond Platnumz aliweke hili swala wazi kuwa sio mwanae na maisha mengine yasonge. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo imebidi ni komenti, huyu mtoto ni wa Diamond kabisa, alipozaliwa ni mtoto wa Zari kabisa. Kama wana visasi vyao hapo, labda Maana kama kumkataa sio yeye tu, hata watoto wa ndoa huwa huku mtaani wanakataliwa tena sana. Wakigombana tu unaona mtoto anakataliwa. Sio lazima kila mtoto awe na mdomo kama we blaza. Hapana, haiwezekani hiyo. Dunia hii ina mambo mengi sana. Mtoto ni wake, ila tukaamua kumkomoa Hamisa Mobetto kwa kile kinachoendelea. Wanaosema mtoto ni wa Hamisa, ni wa Billnass na sio wa Diamond, sio kweli jamani. Mtoto huyu baba yake ni Diamond Platnumz. Mtoto huyu baba yake ni Diamond Platnumz na wala haina ubishi. Unaambiwa mtoto huyu baba yake ni Diamond Platnumz na wala haina ubishi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wakifanya tu DNA bora waweke public ili swala hili na lenyewe liishe. Wakafanya tu DNA waiweke public ili swala hili liishe. Hamisa mjanja ndo anataka yawe hivyo jamani. Hamisa ni mjanja sana unaambiwa. Maoni ni mengi sana, komenti ni nyingi sana, tukisema tuzisome hapa zote. Komenti ziko 3471 kwenye ukurasa huu wa Dada wa Taifa, baada ya kuandika moja ujumbe mrefu sana kuhusiana na DYLAN, mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz.